Nenda kwenye start menu, click, alafu then andika control panel. Itakuja hii hapa control panel, ambayo control panel ni setting ya kompyuta au ni interface ya kompyuta ambayo inakupa wewe access ya kwenda kufanya changes kwenye kompyuta yako, changes mbalimbali. Kwa nitakliki kwenye control panel hapa, au nitakliki hapa control panel, au nitakuja nikakliki hapa sehemu alipoandika open. Baada hapo itakuja itafunguka hapa kuna location, hapa utakuta program, lakini kama ni kwa mara ya kwanza unafungua control panel yako itakuwa inaonekana katika namna hii. Ili zionekane option zote utaklik hapa kwenye view by, kutoka kwenye view by category utaenda kwenye view by small icons. Baada hapo utakuta kuna option mbalimbali. Sisi tutatafuta program and features. Hii hapa programs and features. Utaklik. Baada ya kukliki zitafunguka program zote ambazo umeziinstall kwenye kompyuta. Hizi ni baadhi ya programu ambazo nimeinstall. Kulingana na program ambayo umeinstall, utaenda kuchagua program ambayo unataka uinstall au iondoe. Either unataka kuupdate uinstall nyingine alternative. Kwa mfano labda kuna program ya video editing umeinstall, sasa umepata program nyingine, lakini ile mara ya kwanza kwa sababu inachukua nafasi unataka uitoe iweke nyingine, utachagua. Nitaenda kwa mfano program ku uninstall program yoyote. Hapa nina CapCut, nina FileZilla, nina Google, nina Intel. Kuna hii hapa program Port Player, nina VLC kwenye kompyuta yangu, lakini hapa pia ni program ambayo yenyewe inatumika kuplay baadhi ya videos ambazo VLC inaweza ikawa ni shida. Kuna hapa Snipping Tools, hizi ni program za kwenye kompyuta, lakini hapa chini kuna program hii hapa ya Telegram Desktop. Kuna Virtual DJ, ngoja ni uninstall hapa program. Utakliki kwenye program ambayo unataka uninstall, uta right click, then zitakuja option hizi hapa, kuna uninstall, change au repair. Mimi nita click uninstall. Itakuja hii hapa option, are you sure you want to uninstall Virtual DJ in the future, do not show me this dialog. Nikicheck hapa button, manake pale tu nitakapo click hapa, ngoja ni cheki, manake nitakapo click program yote kwa ajili ya ku uninstall itakuja hapa option, lakini nitakapo check hapa it means ninaruhusu kompyuta kuto kuonyesha hiki hapa kidialog. Kwa mfano ngoja ni click afu then ni save no. Utaona saizi nikiklik hapa program ya Virtual DJ, nikaklik kwenye uninstall, naenda moja kwa moja kwa uninstall. Siletewi ile option ya kusema kwamba je, unataka kweli ku uninstall au umeklik kwa bahati mbaya. Then kulingana na program ambayo unaenda ku uninstall, kulingana na size wa program, inaweza ikachukua muda mfupi, inaweza ikachukua sekunde 2, sekunde 3, hata 5, hata dakika. Ninategemeana na ukubwa wa program. Then program sasa, interface hii ni interface ya program yenyewe ya window ambayo inanipa hii hapa option kwa ajili kwamba ni kweli nataka ku uninstall au kuniache. Kwa nita click yes. Do you want to remove all your settings, playlist and database? Hapa ni program yenyewe ananiuliza ni kwamba nataka nitoe kila kitu kwenye hiyo program ambacho nilikuwa natumia, kama kuna nyimbo au kuna playlist kulingana na VLC yenyewe. Kwa mimi nita click yes kwamba nataka niondoe kila kitu. Baada ya hapo kija kuangalia tayari VLC program haipo. Hata nikirefresh